Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha baada ya kipindi cha Ramadhani tukaingiliwa na mfungo wa kwanza, lakini tukachelewa kulianza hili darasa kwa baadhi ya dhurufu ambazo kwamba haziko kwenye mikono yetu. Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia. Udna wal audu ahmadu insha Allahu Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe thabat, Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, tufe hatuna deni na mtu, tufe hatuna dhulma na mtu yoyote, tufe hali ya tumepata radhi za wazee wetu, radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na wale wenye kuchangia katika madarasa kama haya Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia zao. Wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata. Wenye kutoa Mwenyezi Mungu awape kufuata na ikhlasi. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Maudhui yetu tulikuwa tukiendelea nayo ni swala ya maiti. Na swala ya maiti hatukuanza tu tukazungumzia namna ya kumswalia maiti, la, bali kuna mambo tuliyazungumzia kabla ya kumswalia yule maiti. Kuna mambo yatakiwa yajulikane, na tukazungumza kadhalika. Sote twatakiwa tujiandalie kwamba sisi ni maiti, innaka mayitun wa innahum mayitun. Hunu ndio uhakika. Sisi twafasiri kwamba wewe utakufa. Hii ni tafsiri yangu mimi na wewe, lakini Mwenyezi Mungu hakusema wewe utakufa. Angesema ziko harufu zatumika katika lugha ya Kiarabu ya kuonesha wewe utakwenda, wewe utakuwa mgonjwa. Lakini kuna zilima Kiarabu zikiambiwa anta maridhun, huwezi kufasiri wewe utakuwa mgonjwa. Wewe ni mgonjwa. Na Mwenyezi Mungu hakusema wewe utakufa, wewe ufie, wewe maiti. Innaka mayitun wa innahum khalas. Mwenyezi Mungu atuambia sisi tumekufa, manake sisi twafa, twafa. Na imethibiti kielimu hivi sasa kuwa sisi binadamu every day, every single second kuna cells fulani katika mwili wako wafa. Ingawa kuna nyingine zazaliwa, lakini sio tena zile, kushakufa vitu fulani. Kwa hiyo kuna kufa kidogo kidogo, kisha kuna kule kufa moja kwa moja. Lakini sisi innaka mayitun, wewe ufie, wa innahum mayitun, na wao wafie. Yani twafa tu, saa zote sisi twafa. Sasa kuna mambo tunataka tujiandalie kwamba sisi twafa: kurudisha deni, kuwaridhisha wale ambao tumewakosea. Kadhalika katika jambo ambalo kwamba ni muhimu latakiwa lijulikane at least katika kila familia, ni namna gani tutamwandalia huyo alokufa tumpeleke zake. Masikitiko, kuna familia nzima, ukoo mzima wajua kusherekea harusi, lakini hawajui kumwandalia maiti. Kaambia hiyo si kazi yetu. Subhanallah. Na kila mmoja ajua Kuna watu sisi twawajua, watu wengi, kila mtu zingine ukimuuliza, bwana wewe wamjua mtu gani ambaye hajaoa au hakuoa, atakwambia fulani hakuwahi kuoa. Lakini hebu muulize mtu yoyote, wewe wajua kuna mtu mpaka leo hajafa? Yaani uko kuanzia Nabii Allah Adam mpaka leo hajafa, wajua? Yaani ndoa tuna uhakika kwamba yawezekana mtu kuoa na yawezekana mtu asioe, yawezekana mwanamke kuolewa, yawezekana mwanamke asiolewe. Lakini je, kunao katika familia ambao kwamba imewahi familia kama hiyo haijawahi kufiliwa? Haijatokea. Haijatokea katika familia kwamba kuna familia haijawahi kufiliwa kabisa. Hilo halijawahi kutokea wala halitotokea. Lakini masikitiko ya kuwa familia nyingi sana hazijui namna ya kumwandaa huyu ambaye kwamba amefariki. Kwa hiyo ni muhimu sana tusome ni namna gani maiti yaandaliwa. Na katika jambo la kufurahisha lenye ubinadamu katika Uislamu ni kuwa maiti aheshimiwa kwa kuwa ashakuwa maiti zaidi ya mtu aliyokuwa hai. Wekeni kwa hapo. Weka tu hapo. Mmepangia kuswalia saa ngapi? Sahihi sahihi. Mataka tuswaliwe? Naam, wenyewe wako wapi? Washakuja? Wako? Naam. Muona yale tulikuwa tukielezea kuwa maiti huheshimiwa katika Uislamu. Yaani lao akapita kiongozi sawa wa kidunia sawa wa kidini, usiposimama huna madhambi. Lakini likipita janaeza, hata kama lile janaeza la mtu alikuwa ukiwa pengine korofi, madamu janaeza wajua ndani yake muna nani? Sisi tuna vitu viwili, kuna tofauti ya tusi na janaeza. Tusi ni ikiwa tupu na janaeza likiwa na maiti. Likiwa na maiti, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, idha raaitumul janazata faqumu laha, mukisha kuliona janaeza lisimamieni, heshima lile janaeza. Na hii ilikuweko sana zamani, watu kwa kuheshimu janaeza mpaka maduka walikifunga. Sisi tumeinukia janaeza likitokea, duka liwe la Muislamu si la Muislamu, fungwa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuonesha namna gani tunatakiwa tuheshimu maiti. Maiti huheshimiwa kwa kuwa hufai kukanyaga kaburi lake. Ajabu, mimi nikiwa hai, nikiwa nimelala, waweza ukanikanyaga. Nikikasirika utapata madhambi, nikiteka huna madhambi. Lakini jana kaburi, maiti uko chini kule, hata habari hana, pengine hako kamwe, lakini baadaye ni kaburi aliwahi kutoa maiti, haramu kulikanyaga. Subhanallah, subhanallah. Nini yote ni kuheshimiwa maiti katika Uislamu. Sasa huyu maiti alioheshimiwa ndiyo twataka tusome, tumjue namna gani tutaweza kumuheshimu, kwa sababu tukijua namna gani atakiwa aoshwe, namna gani atakiwa akafiniwe, tutajua ni vipi tutaweza kumuosha kwa kumuheshimu. Leo kuna sehemu Ukienda ukiona ule maiti namna waoshwavo, si heshima ile. Au amewekwa kwenye kitanda, kitanda chenyewe kina kunguni, henda naye mbio usiku mzima. Kitanda pengine kina panya, humpanda. Kitanda kina maende, we mwenyewe huwezi kukilalia chumba kama hicho. Kitanda kina usutu mpia, ule usutu umemwingia maiti, hata mkitaka kumuosha ameumia umia kwa ule usutu. Au umemweka kwenye ubao una vitu vya kudunga dunga, haifai, ni makosa. Haya yote ikiwa hutosoma hutoyajua. Kwa hiyo ni muhimu kwa kila familia jamanini, angalau wapatikane mtu mmoja awe ayajua masala ya maiti, masala yanayofungamana na kumwandaa maiti. Na utaona kwa madhehebu yote ni sunna, ni uzuri kutawalia jambo la kumrekebisha maiti wale jamaa zake wa karibu yake, ni bora zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni al-arfaqu bihim, wamsikitikia zaidi. Kuta maiti pengine amekufa, mkono umepinda, jamaa akazana nao kwa nguvu, kaka kaka, hataki kujua yeye. Subhanallah, makosa. Leo kuna masala nataka niagusie, na nyinyi hapa mtanigusia, mtanisaidia jina la kisiku hizi. Mimi nimeita hii masala hukmu tashrihi aljuthaf, kupasua maiti. Kizungu wanaitaje? Postmortem. Postmortem. Haya, hukumu ya postmortem. Manake mmoja katika kuheshimiwa maiti, maiti si ng'onda. Unajua ng'onda? Samaki ule wa baharini, wataka kumkausha, jamaa huipigia kisu tu. Mwingine ataka kupasua kuanzia kichwa, mwingine ataka kupasua. Leo wamekuwa watu wamekuwa hupasuliwa tu nini? Pengine kwa sababu hizi tutakazokuzielezea. Je, Uislamu unazungumzia nini masala ya postmortem, ambao leo kwataka kuwakwa, yani kufanywa mikutano izungumziwe masala kama haya? Je, yafaa kufanya postmortem Muislamu? Wanazuoni wa zamani hawakuyaelezea masala kama haya kwa sababu ilikuwa hakuna. Mtu ameshakufa yake amefanya nini? Yamekwisa maiti, lilobakia ikramul mayiti dafnuhu, kama alivyotuambia Bwana Mtume swalla sallam, lilobakia ni kumkirimu maiti, ni kwenda kumzika. Leo aadhibiwe maiti, mwanzo apelekwe kwenye barafu. Na hapa masala haya ya kumweka maiti kwenye barafu haisihi, haifai kisharia, ila iwapo hatuna njia ya kuweza kumzika, hakuna kabisa sehemu alokufa ni mawe matupu, hakuwezekani kufukuliwa, tumuhifadhi ili kumfanyia usafiri wa kumpeleka mahala ambako kwamba ataweza kwenda kufanya nini? Kuzikwa. Ima hakuzikiki, msione wale wakete Ulaya wana raha wakiwa hai, wakifa ni ghali kumzika maiti Ulaya. Kununua kile kipande cha kaburi huku kwetu utanunua nyumba. We hununua kipande cha kaburi, huku kwetu utanunua nyumba. Kuna sehemu, baadhi ya sehemu za Ulaya hazikiki maiti na hawatokwambia basi kama huna basi zika kama huna. Yo hapa Mombasa pia kaburi senti. Si zamani tulikuwa tunajua kaburi wewe labda utamlipa ule mwenye kufukua, na zamani zaidi hata wenye kufukua na wao walikijitolea fi sabilillahi, kwa sababu aona kama yeye leo hahitaji kumstiri mwenzake na yeye kesho atahitaji kustiriwa. Sasa kule Ulaya makaburi ni ghali, kununua kipande cha ardhi ni ghali, ila ikiwa kuna baadhi ya community wewe uanze kuchanga kuanzia uhai, na pengine uchange uchange, mwisho wa kwisha umetoa malaki na malaki, umekuja kufia Afrika. Wengine Wametoa senti Ulaya, wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Mwenyezi Mungu asema nafsi haijui itakufa wapi, lakini wewe asema maadamu mimi naishi Ulaya naweza kufa Ulaya, sikuwa natamani nife Ulaya. Pengine nitakufa Ulaya, ngankifa niwe na mahala pa kuzikwa. Mungu akakutunga tunga ule, umetoka Ulaya umekuja kwa Afrika kumwangalia mgonjwa umekafa wewe. Wangapi tumewaona? Subhanallah. Sasa masala ya kumweka maiti mwanzo kwenye mochari, je, yafaa? Ala litlaqi haifai kwamba ujiwekee tu takumsubiri fulani aje, fulani awahi mazishi, haifai, haifai, ni makosa, kwa sababu yataadha almayitu bima yataadha bihi alhayy, maiti huudhika, maiti huteseka kwa kila mambo ambayo kwamba yanamtesa yule aliyokuwa hai. Wewe kwenye baridi mpaka uvae majaketi au tuwe kwenye friza, na friza lake lile la kuwekea maiti ni kali, sizo hizi friza zetu za kugandisha barafu, makali sana, kwa sababu likifanya joto kidogo tu hakukaliki tena. Na kuna mijitu ina mafuta, kuna watu wana mafuta uchelewa kuganda kweli kweli. Sasa je, kwanza yafaa? Kabla hatujazungumzia kumpasua huyu maiti, kumtia, manake yule atakayekupasuliwa bila shaka atawekwa frijini ili daktari mpaka kupata appointment ya nani? Ya daktari. Daktari akija ndo atolewe, aetewe, haya kupasuliwe. Kwanza kumweka maiti kwenye freezer yafaa? Haifai, ila kwa dharura ambayo haiepukiki. Dharura gani? Hatuna namna ya kuweza kumzika, ardhi yote ni mawe, tukimweka ataliwa na ndege. Sasa ni lazima tumsafirishe, usafiri mpaka wa kupangilia. Na wewe ni nini kukaa sehemu kama hiyo? Azenge mahala ambao ukifa. Au kumekuja mafuriko, mafuriko yamejaa mji mzima, hakuna sehemu ya kuweza kuzika. Manake kama ni baharini tungekwambia mfungeni mawe mufanye nini, au mfungeni nanga mufanye nini, mumtose yule maiti. Lakini la, ni mafuriko tu. Pengine waweza kuona mafuriko kwa baada ya nusu saa maji ukaona yameshafanya nini, yameshapotea. Lakini sasa twasubiri, ardhi ukifukua bado ina maji maji, tusubiri kidogo angalau kufanya nini, kudrai, kukauke. Ukwambia hii ni dharura. Lakini hati masala tunataka kupeleka Lamu, kwa hiyo leo hakuna gari, gari zitakuwa kesho, au taka kumpeleka Dubai, hata kumpeleka Kenya, mwanzo akae frijini, haifai, haifai, ni makosa. Sasa tumekuja, ndo tunakuja hapo mambo ya postmortem. Sasa mwanzo tumezungumzia ni masala ya nini, kumweka kwenye freezer, kwenye barafu. Sasa masala maiti ataka kufanyiwa uchunguzi, kuna police case. Wanazuoni hawakuzungumzia masala kama haya zamani kwa sababu yalikuwa hakuna, na haya yamekuja baada ya mambo ya kisasa. Sasa haya yaliyotokea, ikaja sasa masala ya kumpasua maiti kwa malengo tofauti tofauti ambayo tutayaelezea. Manake postmortem maana yake ni kupasua mwili wa mwanadamu kwa malengo haya, ima kwa lengo la kujifundishia, wanafunzi wajifundisha namna ya kufanya operation, namna ya kufanya liver transplant, namna ya kufanya kidney transplant. Hawatotukua watu waliokuwa hai ndio tufanyeni practice. Takubali wewe upeleke mwili wako ufanywe mazoezi? Sasa ubidi ule alilokufa hayulikani mwenyewe kule mochari ete.
Jamaa wautezee mwili sasa, huyu pasua huku, huyu pasua huku, huyu atakuoneshwa uzao uko vipi, mtoto ukitaka kumzalisha wapasua vipi, utamtoa mahala gani, yuwakaa mahala gani, nyongo ikiwa na mawe waifanya vipi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kupasuliwa ule maiti ni kuweza kupasua kwa ajili ya kujifundisha. Ima kujifundisha namna gani hivi viungo vafanya kazi vipi na vafeli vipi. Ukiona figo namna hii iko sawa, ukiona figo namna hii ishaanza kuingiwa, ukiona figo iko namna hii hii ishalika. Maiti wapasuliwa ima kwa lengo la kufanya nini? Litaalimi, kwa ajili ya studying. Wanafunzi wataka kusoma wafundishwe ima namna kufanya operation, vipi utashona moyo, vipi utashona figo, vipi utaliunga lile ini, vipi utaunga nyongo, vipi vipi vipi. Alhasili ule mwili wa maiti wapasuliwa kwa ajili ya studying. Hii ni sababu ya kwanza. Tumefahamu sababu ya kwanza. Sababu ya pili, hupasuliwa kwa kutaka kujua kwa nini huyu maiti alikuwa amefura hivi, kwa nini meingia hoteli melala, asubuhi tusikia fulani inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ngoja tumpasue, mepewa sumu jana usiku. Manake kuna watu hufaa kufa ghafula, lakini kuna watu ni hatia kubwa kufa ghafula. Kwa nini afe tu? Tuko hapa, yani Izudini medirikizwa amekufa tu, inna lillahi wa inna ilaihi, lakini fulani na faltani na alani iwaje waje afe tu? Huyu ni extra, hafi hivi hivi. Ha? Extra hufa? Ukiona amekufa huyu alikuwa si yeye extra, au kuna pati tu. Sasa kwa kutaka kujua hichi kifo chake kimesababishwa na nini, amepewa sumu, amekula kitu kibaya, amedungwa sindano mbaya, ame. Yani sisi twataka kuelewa huyu kifo chake kimesababishwa na kitu gani? Ubidi pale ndo kasikia mpaka akafanyiwe nini? Postmortem. Tumefahamu hapa. Mimi siko katika kuambia yafaa au haifai, nawaambia zile sababu. Sababu ya tatu, kumetoka maradhi ya kuambukiza. Muonekana maradhi huyu amnayo na huyu anayo, ule afae mara ya kwanza ule utakuangaliwa ilikuwaje, yaathiri kitu gani, yafanya vitu gani ndani. Na haswa zamani ilikuwa, zamani ndo walikuwa sana wakifanya namna hiyo mwanzo, kwa sababu ilikuwa hizi x-ray, MRI, scan, sijui nini, CT scan zilikuwa ni vitu haviwezi kuonesha kitu haya kama unavyokiona live. Lakini siku hizi kuna makamera, yale maini hupijwa wewe ukaona kama uliowekewa kwenye bucha, yako wazi wazi. Sasa zamani ilikuwa mwanzo hawajafikia, ilikuwa kitu cha haraka kuweza kujua ni kuangalia haya maradhi yakiingia yaathiri mahala gani kwanza, ni kwenye maini, ni kwenye figo, ni kwenye nyongo, ni kwenye wengo, ni kwenye moyo, na taathiri yake, kuafekti kwake, ya afekti kivipi? Tupo. Sababu ya nne, Ndio hii tunaokuja hapa, hupasuliwa maiti atahaquqi an da'wa jinaiya. Sasa police case imekuja sasa, ni mambo ya police case. Huyu amempa mtu wangu sumu, huyu amempa huyu alimbana koo, huyu. Ni kweli alikufa kwa kushikwa koo? Ni kweli alikufa kwa kupigwa ngumi? Ni kweli alikufa kwa kufinywa? Alikufa kwa kupigwa shoti? Kadhalika kwenye police case alikufa usiku ule ule, pia wataka kujua. Yaani huyu kuanzia afe je mpaka sasa ni masaa mangapi? Yawezekana mtu ameonekana hoteli asubuhi amekufa, tukaona amekufa usiku ule, kumbe alikufa kuanzia mchana, aliletwa kule hoteli na yeye tayari nani? Maiti. Taka kujua ni huyu asema kwamba alikuja mzima. Madaktari watasema no, huyu kuanzia afe sasa ni 18 hours. Wewe ukiulizwa ankuja sanga, ankuja kama 6 hours ago. Ha? Masaa 6 ya nyuma alopita. Unaweza kutuonesha CCTV? Ah, samahani, wajua leo CCTV zetu zilikuwa zina problem. Wajua watu wakitaka kuteza dili yao CCTV tu chomolewa waya, kaambia leo alikuwa hazina problem, kuna computer error. Subhanallah. Watu wakitaka lao, watu wakorofi. Binadamu ni wakorofi. Sasa hii ni pia ni moja katika sababu ambazo kwamba sijakwambia sababu zinaofaa, yani sababu ambayo hutumika katika kufanyiwa nini? Postmortem. Na lengo na madhumuni ni wao kutaka kujua ni kweli kifo hichi ni usingizi, ni kweli huyu amekufa kwa kupaliwa, ni kweli huyu amekufa kwa alala makosa. Pengine kifo chake ni kinyume na tunavyodhania, si kwa huyu ameuawa, si kwa huyu kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sababu ya tano, hupasuliwa maiti kutaka tunufaike na zile ziungo zake za ndani. Mtu amekufa ghafula, mzima kuna maji imepaliwa ule, inna lillahi inna ilaihi rajiun, ana tatizo ya ini. Ana jamani, kuna watu mashallah hufa hawana yani ni ile wama kana li nafsin an tamuta illa sababu kitaba muajala, Mungu ameelezea ni wakati umefika. Vingine tu sisi ndio tuna haraka. Alikuwa nani? Juzi alikuwa toka India. Alikuwa na nini? Alikuwa ana figo ya msumbua. Miskini. Figo mbaya, figo huua. Sasa kuna na watu hawana figo, hawana ini, hawana lolote, hawana sukari, hawana presha. Sasa hupasuliwa ili zile ziungo alonazo tusiziharibu, tukenda tukazizika, tuziweke zifae wengine. Kesho leo utampata huyu ana nini? Figo mbaya, tutamfanyia kidney transplant. Huyu ana ini baya, atapata ini transplant. Huyu ana moyo, sijui kuna na moyo transplant. Alhasili kila kitu transplant. Wasiwafanye na matumbo tu transplant. Tuko hizi ndio sababu ambazo kwamba mara nyingi hufanyiwa mtu kufanyiwa nini? Postmortem. Postmortem, upasuliwaji wa maiti. Je, sasa yafaa kupasuliwa huyu maiti Kwa hizi sababu tulizozielezea. Ama kumpasua maiti tumbo lake, kuna sababu moja tumesahau pia kuielezea. Maiti yani kabla hajafa ule mtu, pangine pete yangu meikosa, na pete ya nini? Ya dhahabu. Pete yangu tena kito chake cha nini? Cha almasi, mwaitaje? Diamond, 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 diamond. Haya, almasi karibia milioni 2 pete. Haya, kila aliyokuya kwenye harusi tera, ndio mkuu tera, tero, msako, utafiti, pijwa sachi moya baada wewe ukaona ni aibu mimi nikione nijulikane mimi, ukatukua ile pete ukaimiza, potelea potelea. Waswahili wanamsema kwambia potelea potelea, manake liwalo lakini sionekane nayo. Utakwenda kuna msako, kuna sachi nyingine mtabidi mwende mkatiwe kwenye scanning nyote sasa. Pete ile tumboni. Tanena sijui labda iliingia kwenye keki. Wewe nawe hula paka zuma. Ala kulli hal, umemiza pete ya watu ule, inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa ukapelekwa hospitali huumwa, ukaenda ukafanywa skani, ukaonekana kwenye tumbo lako kuna nini? Pete. Pengine mimi nikieleza masala kama haya mutaona ni masala ya kiukuchu, yani masala hayaingiliki akilini, lakini ni masala yafanya nini? Ya kuingia akilini. Naweza kukupa mfano mwepesi. Watoto humeza pesa, hawamezi? Tukua mtoto ameimeza dhahabu ya watu, pete ya watu. Wewe umeazima pete, mke wako ameazima pete, mwana ameitukua amefanya nini? Ameimiza. Kijana ule amekufa. Kwenda kuangaliwa iko ile ngani uko hai, utamwpiga zitu za msahala afanye nini? Ende choni. Sasa amekufa. Je, kijana tukizike na tumboni kina milioni 2? Tuko hapa. Kijana kimekufa, maiti si maiti? Kwa hiyo hakuna tofauti kwamba hili ni jitu zima na hichi ni kijitu, wote twawaita nani? Maiti. Kadhalika mama mjamzito amefariki na ndani ya tumbo lake kuna nani? Mtoto. Pia naye lazima afanywe nini? Post. Au haitwi postmortem hiyo? Haitoitwa postmortem? Manake huyu ameitia katika ziawanyo. Pia ni sababu ya ule maiti kwenda kufanya nini? Kupasuliwa. Ha? Maadamu maiti pia ni postmortem. Ehe. Sasa ikiwa ni masala ya kuwa kuna mtoto ndani na yule mtoto tunatarajia kuwa bado yuko, lazima licha kuwa yule maiti hajazikwa, hata lau kuwa alikuwa ameshazikwa, baadaye ukaambiwa jamanini, nyi mumemzika, mumehakikisha ya kuwa yule mama mtoto wake tumboni amefariki? Hatukuhakikisha. Lazima tumfufue, tukafukue, tuje tuhakikishe. Tuko jamanini, ni hapa naeleza sampuli ya kwanza ambao haina wasiwasi ndani yake, kumpasua, kumfanyia postmortem mwanamke alokufa na ujauzito, na tukawa tuna hakika yule mtoto aliyoko ndani bado ni yuko, hii ni 100%. Na hata kama hatuna uhakika, hatuwezi kupata uhakika ila baada ya kufanya nini? Kumpasua. Ni lazima Tumpasue. Kwa hiyo tukiwa tuna hakika au hatuna hakika, muhimu tusiwe na hakika kuwa ewe hoyo walioko tumboni ndo walokufa mwanzo. Sababu ya huyu mama kufa ni kuwa mtoto wake amefanya nini? Amekufa. Hapo hatumpasui, tutawazika pamoja. Lakini la ima tuna wasiwasi, na wasiwasi utatutoka kwa kutumia njia gani? Hakuna njia yoyote ya kututoa sisi wasiwasi ila ya kufanya nini? Ya kumpasua. Ni lazima tufanye nini? Tumpasue. Jamani, tumefahamu vizuri hapa? Tumefahamu hii ya kwanza vizuri? Haya, tuje ya pili. Ya pili ni amemiza mali. Amemiza mali. Na hii hukumu hii itakuja pia katika masala hakumiza. Ana meno ya nini? Ya dhahabu. Mali si mali? Ni mali. Hatuwezi kumtoa yale meno mpaka kupitia upasuaji. Tukadirie kama yatoka tu kwamba ukilishika lile wenda nalo, hayo masala mepesi, lakini tukadirie yale meno yamewekwa kwa namna halitoki mpaka kufanyiwe nini? Operation. Na huyu ni maiti sasa, je, itafaa? Sasa hapa kwanza kuna masala mawili. Ima yale mali ni yake mwenyewe ule maiti. Kivipi? Ewa, umeingiliwa na majambazi na wewe ni hayo, una pete ina kito cha almasi, na wayua hii pete ndio utajiri wako, kanena si wapi, ukaimiza. Mali ya nani? Mali ni yako. Mali ni ya nani? Jamani, ni mko na mimi au vile mnyi hamuna almasi ndo hamutaki mfano? Mali ni yako, umeamiza. Sawa sawa. Mungu asitujalie kupambanisha na hao majambazi, maanake kuna wengine ukisikia tu mi jambazi tayari kifo tayari. Sasa ukayamiza ile pete, ulipoimiza ikakuletea matatizo ule, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ulipoimiza ile pete, ilikuwa ile pete ni ya nani? Ulipokufa ile pete sasa ya nani? Mi kitu niuma na nyinyi unizidisha. Khalid huko, ulipoimiza ile pete ni ya nani? Yako. Semeni nyinyi, si mimi nilomiza, ni nyinyi. Banafi huko, ulipoimiza ile pete ilikuwa ya nani? Sasa umekufa, ile pete ya nani? Yako. Wewe umekufa, yako iye. Kwani wewe ukifa ilo shati ni lako? Uteka. Wewe hata maiti hutaki kutoa. Khalid, umefahamu? Ulipomiza ile pete ilikuwa ya nani? Ulipokufa ya warithi. Sasa imebaki, imekuwa yale mali ya nani? Warithi. Sasa warithi ndio waweza kusema kwamba twataka pete yetu au tumemsamehe baba yetu asifanyiwe nani? Postmortem. Lakini hawezi tu daktari, madamu ana pete lazima tumpasue. Kwa lipi? Itabaki vipi? Kwani huyu akizikwa na hii pete itakwenda kumdhuru kule tumboni, itakuwa saa kule kaburini, tumbo la niuma na pete. Si ameshakufa? Khalas. Sasa kuna hali mbili. Kuna ile mali iwe si ya mtu mwingine, ni yake mwenyewe. Haya pa masala ni mawarithi. La, mali ni ya watu na hatuna mali ya kureplace, ya kumlipa. Jamani, ni babenu amemeza pete yangu, naitaka mwenyewe. Hii pete yako bei gani? 200,000 hizi.
Babetu hatutaki apasuliwe. Yafaa kumpasua? Yafaa kumpasua? Haifai. La, hatuna 200,000. Mtukue wewe babetu. Maana saa nyingine enda hospitali wewe ukasikia umefiliwa, wakakwambia haya, kama ataka maiti 1.5, mwambie tukweni nyinyi wa maiti, mmewapa sadaka lillahi taala. Tamit haitoa wapi milioni 1.5? Si afadhali uatie wa maiti, tukueni nyinyi, mmewapa nyinyi. La haula wala. Na wako Waislamu hutiwa mamocha miskini kwa kuwa wameshindwa kufanya nini? Kulipiwa bili. Lakini na wewe Muislamu, angalia hospitali ya kwenda kabla hujenda. Kuna watu hawana uwezo, kisha kutumia message, ustadh, nakuja hospitali bili nkuja kubwa. Kwani wewe ulifikiria uko hospitali ukia itakuwa 2000? Uipeke hospitali kama hizi zijulikanao, Aga Khan, Pandya, Mombasa hospitali, walikuwa watarajia waambiwe 2000? Kumuona tu daktari si 2000. Wewe kuona sura zake tu. Haya kuambia. Ngai peke hospitali za totoni totoni nga. He, lipeleke jungu kuu hapa Makadara Hospital, angalau haya yambo. He, ndio ukaipeke kule, utaweza bili yake tena. ICU za kule ushinda 5 star yote ulimwenguni, na wewe uko ICU. Waiwa mtu mgonjwa akiwekwa zile ICU ni madhara kwake yeye na madhara kwa watu wake. Wale watu wake huwaomba Mungu, ya Rabbi, mawili, ima atoke ima ende zake. Manake ile kule kuna watu akiingia kule akitoka hamuna cha kumrithi hata kimoya, zote huzipeka kule. Sasa wanyinyi huku mkiswali dua kwa wingi, lakini dua huomba moya katika mawili, ya Rabbi, mawili, ima mtoe haraka au mtukue haraka, manake hakuketiki kule. Mungu asitupe maradhi kabisa. Maana ule mwa aliniambia mimi Mungu atupe maradhi madogo. Hakuna maradhi madogo madogo. Asikupe maradhi kabisa ya Rabbi. Na walionao Mwenyezi Mungu awaafu. Jamani, ni siku hizi biashara kubwa ni matibabu. Matibabu ndio biashara kubwa baada ya kuuza silaha. Mwanzo kuuza silaha kisha matibabu. Sasa corona hii yote lengo la corona watu kufanya nini? Sent. Biashara tu. Ha? Ha? Biashara tu. Hii corona yote biashara tu. Sasa angalau wengine nchi nyingine ngaa haziyambo. Wao fanya biashara na wananchi nao pia wakapewa chochote, lakini nchi nyingine na kikietwa chenu pia hamukipati, na nyinyi kazi hamuna. Watatusalimu salama. Haya, tuingie katika maudhui yetu. Sasa ikiwa ile pete ilomezwa ni mali ya watu na nyinyi hamuna uweza wa kuikomboa yale mali, wanazuoni wamenena hapa yafaa kumpasua kwa sababu haki ya mwanadamu hutungwa kuliko haki ya Mola Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote haki ya mwanadamu hupewa mbele kuliko haki ya Mungu. Angalia, haifai, ni haramu kwenda hija, haifai, ni haramu kwenda hija na wewe una deni, mpaka ule anayekudai akwambie bwana fanya nini, ruhusa, nenda. Lakini lau ukenda na anayekudai hukumwambia bwana, mimi nataka kwenda hija, nimepata opportunity, ni tikiti nimetolewa, na mimi najua wewe wanidai, je, utaniruhusu nende? Akwambie ruhusa, nenda, nenda. Lakini haja kuruhusu, mwanzo mlipe yeye deni, na hija haimlazimu mwenye deni. Angalieni uko salama. Siku moja juu aliingia choni, mara ukasikia mshindo choni, mke akaruka, Mume wangu salama, akanena salama. Mbona mmesikia sauti? Akasema kanzu imeanguka. Yaani kanzu yake imeanguka ndani ya choo. Mke akamuuliza, mbona kanzu hiyo ina sauti? Asema na mimi nilikuwa ndani ya kanzu. Sasa yeye hataki kusema ni yeye amefanya nini, ameanguka. Asema ni kanzu tu imeanguka. Mbona kanzu yako ina sauti? Asema na mimi nilikuwa ndani ya kanzu. Sasa kama wewe uko ndani ya kanzu, maana yake aloanguka nani? Wewe. Lakini hata si mimi, ni kanzu na mimi niko ndani ya kanzu. Ala kulli hal. Kwa hiyo tumefahamu hapa sisi maana kusema haifai kupasuliwa maiti hivi hivi ni kwamba huyu maiti ni kiumbe cha nani? Allah, lazima tumuheshimu. Lakini huyu maiti alipokuwa ana haki ya mwanadamu, tukaiweka pending ya haki ya Mwenyezi Mungu kwa kutanguliza haki ya nani? Haki ya mwanadamu. Thumani nakupendea hilo tu. Tumefahamu jamanini, tumefahamu. Kwa hiyo hapa tutamwambia lazima maiti afanywe nini? Apasuliwe tupate kumtoa yale mali. Baadhi ya wanazuoni wakasema la, hata kama ana mali hatopasuliwa kwa ajili ya mali, lakini mu'tamad, masala yenye nguvu, ikiwa kumekosa mwenye kumdhamini na mwenye mali akasema mimi nataka pete yangu, nataka mali yangu, tutafanya nini? Tutampasua. Masala ya mtoto tumeshayazungumzia. Sasa yamebakia masala kupasuliwa kwa ajili ya mafunzo. Ikiwa kupasua kwa ajili ya mafunzo, ikiwa hakuna hayawani, hakuna kitu ambacho kwamba chaweza kuleta mfano ambao kwamba wafanana na kitu cha binadamu, na kwamba kuna haja dharura, lazima tujue figo huwa vipi, lazima tujue ini huwa vipi, na hakuna hayawani yoyote ambaye kwamba yawezekana kumfananisha na nani? Na mwanadamu kwa viungo vyake, ni dharura, kwa sababu tutataka kujua ni namna gani tutaweza kulirekebisha ini likiwa ni matatizo, ni namna gani tutaweza kurekebisha figo ikiwa na matatizo, ni namna gani itaweza kurekebisha. Sasa ikiwa kumekosekana ndia zote na ni dharura, lazima tupate, maana maradhi haya yamezidi, sio kwa twasoma ni standby, ni akiba ya maneno siku ya siku. La, hakuna kutezea mwili wa mwanadamu kwa akiba ya maneno. Tumefahamu vizuri hapa. Itafaa wakati tumekosa alternative, tumekosa alternative, ndiyo mwaita alternative, yani mbinu mbadala. Hakuna uwezekano, lazima mwanadamu afanani na kitu chochote. Ini la mwanadamu halifanani na mnyama wote, ini figo ya mwanadamu haifanani, na lazima tupasue tupate kujua haya maradhi yamekithiri. Tutasema kwa sababu ya kutunga maslaha ambayo kwamba ni rajiha, tutasema wanazuoni wakasema hapo itafaa, lakini ni mpaka iwe hatuna mbinu mbadala kabisa kabisa kabisa. Naam, lakini isiwe ni mtezo. Leo kwa mara Jamaa ule tulompasua lakini alikuwa ni mwembamba, tuzengee na moya ambalo nene. Manake hii ni kwa kukosea budi na hakuna mbinu yoyote. Haya, sasa tuje katika masala ya kumpasua kwa ajili ya police case. Taka kujua ni kweli amekufa tu amepaliwa na chai au amepaliwa na mate usingizini au alipewa sumu au alinyongwa au masala ya police case. Kwanza kabla ya kumpasua, ni kweli hiyo kesi itapewa haki itakiwavyo? Kuna baadhi ya nchi twajua fulani huyu askari amempiga rasasi huyu kijana bila ya sababu na hakutukuliwa hatua. Leo tumpasue maiti kwa ajili ya tena askari? Tuko hichi ni kifo hakitaki investigation, hakitaki uchunguzi, hakitaki walakini yoyote, kiko very clear. Huyu umempiga rasasi, huyu hakutukuliwa kesi, hakuna kesi yoyote. Je, hatuyui rasasi hii ni ya polisi gani, ni ya jambazi gani, ni ya mtu aina gani? Iliyojulikana haikutukuliwa, tumpasue kwa ambao hakujulikana. Sijui mmenifahamu hapa. Yani sisi tunataka kumpasua maiti, tumtoe rasasi, tujue iliyoaffect nini, ilivunda moyo, ilipasua ini, ilichoma figo, ilipasua nyongo. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kusimamisha kesi. Kesi tunayo kesi ambayo kwamba haina walakin, huyu ameonekana in public akimpiga rasasi, au mfano wa huyu anajulikana kama nani? Imamu. Na kuna imamu kama yeye aliwahi kutwanga mtu rasasi, hakukutukua na kesi yoyote. Leo huyu ni imamu na huyu ni imamu, hatutopasua. Kwa sababu kama nyinyi mwataka kufanya ili mupate kusimamisha kesi, mwanzo malizani kesi ya huyu mwenzake. Na hapa ndipo utaona mara nyingi hapa kwetu ni kumdhulumu maiti, hasa kama ule alouawa ni kina Banu al-Humhum, na alouwa ni kina Banu Quraidha. Tuko tumefahamu hapa. Kwa hiyo kwanza, kabla hatujampasua huyu maiti, mutakapokuja kutuambia bwana tunataka kumpasua ni police case, tutakwambia vizuri lengo la police case ni vipi? Lengo tunataka masema injustice au injustice, sio? Ah? Justice au injustice? Justice. Yaani tunataka haki itendeke. Ndo mtasemaje kikwenu? Haki itendeke. Tutakuuliza ndugu yangu, hebu tupe mifano miwili au mitatu kwamba kuliwahi kutokea jambo lilokuwa wazi na haki ikafanya nini? Ikatendeka. Kwa mfano nitakwambia, hebu niambie, ni maimamu wangapi wamewahi kuua na wakajulikana ni fulani na ameua na alouawa hajulikani kosa lake, akatukuliwa hatua, hata atukuliwe huyu? Sijui mumenifahamu hapo. Mimi sizungumzii mambo ya Kenya, samahani. Mimi natoa darasa, nazungumzia mambo Mambo ya nchi hizo ambazo hazina uadilifu kwetu, alhamdulillah. Kosa. Mimi natoa ni darasa, ni mifano, lazima tuiweke wazi. Yaani wewe maiti yako amepatikana na jambo ambalo kwamba limehitaji kufanyiwa postmortem. Lengo kuna police case. Kwa nini kuwe na police case? Yataka itukuliwe haki. Ni wangapi walouawa wazi wazi, hahitaji uchunguzi, na wakatukuliwa kisha na sharia ikatukua mkondo wake kwa namna itakiwavyo kisawa sawa. Nikinaishe ili minkubali maiti yangu afanye nini? Apasuliwe. Huu ni kinaishi, tafadhali heshimu maiti yangu, achana naye. Sasa kesi itatukuliwa vipi? Mimi nitakwenda kwa yule alaysa Allahu biahkamil, kwa yule ambaye kwamba inil hukmu illa kwa ambaye kwamba inna Allaha la yadhlimu nnasa walakinna nnasa anfusahum. Bas. Lakini kwako siyaona watu wakipewa haki, maneno mengi tu, nenda urudi. Mfano ni wapi? Kuna kesi, mtu amemwandikia mtu cheki, tena cheki si kimoya, cheki 11, cheki si kimoya, ukanena by mistake, cheki 11 kwa milioni 6, na zote zile cheki kila kendacho kimerudishwa, kimeandikwa insufficient fund, kwamba huyu bwana hana pesa benki. Tena cheki kimeandikwa honorable, ndio mheshimiwa. Kesi sasa huu takriban mwaka wa 3 huchunguzwa nini? Cheki hizi. Hela nambia kama sikutaka kuisita haki nini? Cheki hizi hizi mwaka wa 3 kesi, nenda rudi, nenda cheki hizi tu cheki. Na yajulikana ukimpa mtu cheki ndani ya Kenya hini, cheki chika bounce kawa wewe ulikuwa huna pesa, hiyo yaitwa ni nini? Criminal offense. Sababu umemdanganya mtu, umwambia nenda pesa zako kachukue benki, na wewe kumbe benki huna hata ndururu, na hukumpa cheki kimoya, cheki 11. Sasa kweli wewe wanaohukumu hukumu, wanaosimamia mahakama kama haya, utakubali upasuliwe maiti yako ili upewe haki? Wajua saa ingine mkinaishe ule ndio kumwambia kwamba mimi nataka maiti yako apasuliwe ili nikupe haki yako, nioneshe kwamba kweli wewe watoa haki. Tuko sasa, kabla mimi sija kukubalia kwamba je, sharia ya ruhusu hairuhusu, je wewe wafanya haki? Sawa, mimi maiti yangu atapasuliwa, lakini mwisho wa kwisa mpaka wewe mwenyewe uchoke, waweza kwenda ukashtaki mpaka ukanena yeye bana, basi nime msamehe, maana yake mmekuwa na mimi mingine sipati kufanya, saa zote uitwa kesini, hakuna lolote liwalo. Tuko sasa, kabla ya ile police case kusababisha huyu tumpasue, kujua kweli ameuawa, amepewa sumu au amekufa kilillahi taala. Manake nyinyi maana na kupewa sumu halikuwa bado kufa, wamemfanya nini? Wamemuua miskini, wamemdhulumu, wamemuua kijana. Na kila mmoja na umri wake Mungu alomwandikia. Kwa hiyo police case itafaa ikiwa wale wanaofanya ile kesi, kwanza wale wanaofanya uchunguzi watatoa majibu ya ukweli, ama la We mwenyewe una wasiwasi, hao mainvestigator watakao kwenda kukupasulia maiti watapeka ripoti watakazo wao, sio ripoti ziliyoko. Pili, hutocheleweshewa maiti yako wewe. Tatu, hawatokuibia kitu katika ule maiti yako, sio umepeka apasuliwe, akirudi hana chochote ndani. Juzi kuna nchi imetokea India, watu wakiambiwa corona, kumbe ayao hupasuliwa, katolewa kila kitu, kisha huyu umekufa na corona, lazima akachomwe, afai maiti huyu kuoshwa. Kumbe msimwangalie kwa sababu ndani hakuna chochote. Jamaa ametukua maiti mbio mbio, utaenda kwenda kumchoma, mara wana hutokwa damu. Maiti ya corona huhara damu, hata akimpasua tumboni, amepasuliwa tumboni, meshonwa, wakimpasua hana ini, hana figo, hana wengo, hana nyongo, hana chochote tumboni, mebakia na lile fuko la choo tu. Ona hatari. Sasa je, huko endako kufanywa hiyo postmortem tarudi salama au kuna zitu zitatukuliwa? Maana masala ya kutoa sadaka ya viungo vyako, haya ni masala yamekhtalifiana wanazuoni. Yafaa, walosema yafaa wameweka sharuti, si moja kwa moja ijulikane itatumika kwa watu gani. Sio wewe figo yako utajitolea, kumbe ya ukupewa jambazi mkubwa, wenye senti ndio watakao kutumia. Yule ambaye anayetunyanyasa, yule ambaye anayetudhulumu, ndio ifae figo ile, ilikuwa na zake zitolewe pia, amalizilikie mbali. Leo ndo atanufaika na ile figo yako. Umekuwa ulomfaa nani? Wewe. Sasa nshati tujue, wanazuoni wengine wameweka tahdidi, atapewa mtu gani, atatumiliwa watu wa aina gani? Sio mpigaji disco mkubwa, mlevi mkubwa, mzinzi mkubwa, mwizi mkubwa, jambazi mkubwa, dhalimu mkubwa duniani, ndo haya kunufaika na hiyo figo yako. Tapeli mkubwa, la haula wala quwata illa billah. Kwa hiyo masala ya police case, mwanzo lazima tuhakikishe kuna justice yafanyika, haki, usawa, yapewa mtu haki, ukweli ni kweli. Ikiwa ni mahala kuna walakin walakin, haifai kujaribu. Hatutaki tuyue tu. Sasa ngoja tukijua alikufa kuanzia jana, ndio imetufaidisha nini sisi? Kwamba huyu hakufa usiku, alikufa kuanzia saa 10 jana, ndio imetufalia nini? Hao huyu hakufa, huyu ameuawa, alomuua atatukuliwa hukumu gani? Kwani kunaye aloua akatukuliwa hukumu? Hakuna. Chembe chenye kunena makosa kwa nani? Marehemu. Si ndio Waswahili wana msemo, makosa hubaki kwa nani? Marehemu. Wewe utasikia watu kwambia ukigonga afadhali uue, kisha itabaki makosa kwa nani? Marehemu. Subhanallah. Kwa hiyo haitofaa. Haya. Kwa hiyo tumezijibu kupasua kwa ajili ya kunufaika na kiungo itafaa tukijua kama mathalan hata alikuwa hai, masala akiwa hai hakuna tatizo, mimi nitakwenda kukupa figo yangu, nitakupa ini langu, haya masala hayana tatizo. Masala la nimekufa, tujue zitatumika kwa watu gani, na ni kweli zatumika kwa watu hao, au wenye senti ndio watapewa. Wewe utatoa ni lillahi taala. Tena pengine useme kukiwa na ustadhi yoyote mgonjwa, basi hii figo yangu ifanye nini? Imfae, aendelee kuswalisha watu, aendelee kusomesha vijana madrasa. Wewe Wewe umeitoa kwa maustadhi, imekuwa kutukuliwa na kina fulani na alani na faltani. Watu wana senti zao, maustadhi hawana senti. Pole ustadhi, ilikuwekwa hapa lakini ilitokea emergency. Ustadhi hufanywa michango kila Ijumaa, 50 50 hazifikishi popote. Maanake msikitini au ukifanya mchango wewe utaona rangi ya 50 50 tele, na hiyo 50 atoaye kwambia ustadhi, piga dua, bonge la dua, yani bonge la dua kwa 50, ka alfu kwa bonge la dua, 50 kwa bonge la dua, utapata dua yako kwa kadiri ya 50. Ustadhi miaka miwili ufanywa mchango kila hutuba ya Ijumaa, inshallah Mungu atazibariki. Atoa alfu aibariki, 50 aibariki, tabaki pale pale 50. Kwa hiyo lazim tahdidi alhadaf, lengo, useme hii naitoa kwa kujili, na ujue uitoapo kwamba ni kweli itatumika, lakini kuna walakini la amwatene, jamaa, lakini sitamfaa mtu. Mungu amejalia kila mwaka muumbana zake, kiwa zake zitakuwa zimefeli hoyo, Mungu alipanga kitambo aende, mwateni ende. Nyinyi mna lazima tu watu wasife, figo zake zimefeli, mfenye mpango, mwate basi aende. Kwani alozifelisha nani? Mungu hayui? Basi tumeweka yoyote asokuwa na uwezo asaidike na hizi figo, sawa, asaidiwe asokuwa na uwezo kweli. Lakini saa nyingine kuna sehemu nyingine watasaidika wale wenye uwezo, na wasokuwa na uwezo ndo wapate nini? Shida. Kwa nini kuna watu miskini wana, wallahi kuna watu watembea na maradhi, hospitali hawezi kwenda, michango hawezi kufanya, na kuna watu watezea pesa, watezea afia. Mwenyezi Mungu atupe kila, Mwenyezi Mungu atuhifadhi wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Adhan.